ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: لا يخلون رجل بامرأة إلا والشيطان ثالثهما، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, shukrani za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila upepo ukivuma, mwenye kushukuriwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kupitia kwa neema ya afya na kupitia kwa neema ya uhai na neema zote ambazo kwamba zinatoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba Tabaraka wa Ta'ala atujalie tuwe ni wale ambao tunaweza kufahamu neema zake na vile vile tuweze kukaa katika daira ya watu wa kushukuru, ili tuweze kupata ziada aliyoahidi Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati Muislamu anapomshukuru kwa neema zake Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuwekea dini na kutuwekea sheria, twafahamu kwamba dini imekuja kuchunga mambo matano muhimu. Sheria ya Kiislamu imekuja kuchunga mambo matano ambayo yanajulikaniwa kama ad-daruriyatul khams ama al-kulliyatul khams, mambo matano ambayo kwamba mwanadamu lazima awe nayo katika maisha yake. Ndiyo sheria ikaja ikamwekea protector ambayo itakuwa inamlinda kupitia kwa hii dini, mambo hayo matano yasiweze kugusika kwa namna yoyote ama kwa hali yoyote iwayo. Jambo la kwanza, sheria imekuja kuchunga dini, dini isiendewe kombo, dini isiendewe kinyume, dini isiingiliwe katika mipaka yake. Jambo la pili ni an-nafs, nafsi na roho ya mwanadamu. Unapoingia katika sheria na kanuni za Uislamu utaona ni kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa sheria ya Kiislamu amemchunga na amemhijabu na amemhifadhi mwanadamu na nafsi yake. Jambo la tatu ni al-aqlu, akili ya mwanadamu. Vile vile sheria baada ya kuchunga dini na kuchunga nafsi imechunga akili ya mwanadamu nayo kwa namna yote isiweze kuingiliwa, isiweze kuvukiwa mipaka, isiweze kudhuriwa. Ndio unapoingia katika vitabu vya sheria utaona namna gani Muislamu ameamrishwa au amewekewa vikwazo au amewekewa mipaka na hudud juu ya kuchunga akili ya mwanadamu isiweze kufikiwa na madhara. Vile vile jambo la nne ni al-irdu, ambao kwamba ni heshima, ambao kwamba ni karama ya mwanadamu umuman na karama ya Muislamu hususan ikiwa kama heshima yake.
Uislamu namna ulivyochunga heshima ya mwanadamu haikuchunga kitu kingine chochote zaidi ya ilivyochunga heshima ya mwanadamu. Ndio ukiingia utaona mipaka kadha wa kadha imewekwa ili heshima ya mwanadamu umuman na heshima ya Muislamu hususan zisiweze kuvamiwa, zisiweze kuingiliwa, zisiweze kuvukiwa mipaka. Jambo la mwisho ni almali. Sheria baada ya mambo manne hayo, vile vile jambo la tano ni kuchunga mali. Ukiangalia katika vitabu vya sheria, haya yote utayaona kwamba ni mambo yaliyowekewa milango yake hasa kwa ajili kuu ya kuchunga haya mambo matano. Utakuta katika vitabu vya sheria mlango wa al-uqud au almalia, mlango wa kuzungumzia kuhusu mali na sheria zake. Malengo na shabaha ni kuchungwa mwanadamu mali yake isidhurike. Ukija kwa upande mwingine utakuta namna gani sheria imeweka mlango wa almunakahat na mlango wa mambo ya talaka na mambo ya kinadhihar na mambo ya al-li'an na mengineyo yote ambayo kwamba makusudio ni kuchunga heshima ya Muislamu. Ili wakati usituendelee sana, ilipokuwa sheria imechunga sana heshima ya Muislamu na heshima ya mwanadamu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuharamishia jambo la zina wal iyadhu billahi tabaraka wa ta'ala, ambayo ndio itakuwa mada yetu kwa leo, na insha Allah Ta'ala tutaiendeleza mada hii mpaka pale tutakapoiona kwamba sasa imeshiba, kama wanavyosema wengine, mpaka pale tutakapokuona kwamba hapa imekamilika. Mola tabaraka wa Ta'ala anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Enyi Waislamu, enyi waumini, enyi ummati Muhammad, wala taqrabu. Simama tu katika kalima hii ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanza nayo kwa kusema kwamba wala taqrabu, msikaribie. Sasa ukiangalia wewe utasema kwamba hapa sisi twakatazwa kufanya zinaa au twakatazwa kuikaribia zinaa, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa wale ambao kwamba mafahimu yao ni mapotofu, kwa wale ambao kwamba hawataki kujua usawa wa mambo, kwa wale ambao kwamba wao nyoyo zao zimekaa kombokombo na wao kila mazuri huyafanya mabaya, huenda wakisema kwamba bwana, Mwenyezi Mungu hakutukataza kuzini, Mwenyezi Mungu ametukataza tu kukaribia zinaa. Kwa hiyo mimi siendi kuikaribia zinaa, nikienda na zini, na Mwenyezi Mungu hakukataza kuzini, Mwenyezi Mungu amekataza kuikaribia zinaa, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Ni wapi unapojipeleka? Ni kipi unachojitakia? Ni yapi unayoyakusudia? Inapokuwa mafahimu yako yanaelekea katika sehemu kama hizo, ndio kule kule tulipoambiwa kwamba tulipokuwa tukielezwa kuhusu birrul walidaini, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Wazazi wawili baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha ibada yake, baadaye ameamrisha birrul walidaini. Katika birrul walidaini ni kuwafanyia heshima, ili heshima yao iwe ni ya hali ya juu kwako wewe. Mipaka inayotakaniwa ukae katika birrul walidaini, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie kilma cha uf. Kilma cha uf maana yake ni mzazi akwambia kitu sasa, hata kama baadaye utakwenda kufanya, lakini mama nimechoka, mzee namna gani, halafu ndio ukafanya. Haya pia yamekatazwa usiyafanye.